Diamond amepost.
Maswali yako sijibu.
No, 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 kwamba mlikuwa kuna vitu walikuwa wanaomba nyinyi BASATA wawafanyie, kwa mfano kuomba nyimbo ipigwe kwenye muda ambao watoto hawapo, lakini pia kuichezwa kwenye matamasha. Sijui hii limeishia wapi?
Hayo yote yapo kwenye system ya maandishi. Kwa hiyo hauwezi kuongea vitu ambavyo vipo kwenye maandishi. Ukiongea maana yake unavunja system na siri ya kikao. Kwa hiyo kama unaheshimu kikao, maana yake lazima mambo ya kwenye kikao unayaacha kwenye kikao.
Sawa. Na vipi kuhusiana na kufuta nyimbo kwenye YouTube
Hiyo halijazungumzwa kihivyo, ila limeangaliwa kwamba lazima uangalie unaweka sababu ya age limit gani. Kama uliangalia video ya Diamond ya nini,
ya African Boy, African Beauty?
African Beauty, ina age restriction ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo maana kwamba nyimbo itaendelea kubaki YouTube, lakini hivi vitu vingine ndio vipo kwenye
Babu Tale.
Yaani lazima ufuate sheria ya nchi, na chini ya miaka 18 hawataki kuangalia hii kitu mnafanyaje. Kwa hiyo tutaangalia.
Sawa.
Ndani baada ya kikao kizito.
Kikubwa kwamba tumeitwa, tumepewa maelekezo ya nyimbo yetu Mwanza Mwanza.
Mm.
Kwa hiyo tumeambiwa tukaifanyie kazi afu turudi. Kwa hiyo kuna kikao chingine Mungu akipenda baadaye siku 3 hizi, lakini tumeambiwa tujibu ile barua kwa yale tulioandikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vipo na kweli tumeonekana tumekosea kwa jamhuri.
Mm.
Kuna kitu wamefikiria, maanake sisi tunatengeneza burudani, lakini burudani vile vile ifike wakati kwamba kuna vitu tulikosea.
Mm.
Ndio tumeitwa na wazazi wetu kuja kuambiwa.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja kuwasikiza wazazi wapi tulipokosea, na wao wametuelewesha.
Mm.
Turudi tuje kuyarekebisha hayo tunayofikiria.
Okay, wimbo tayari mtauondoa mtandaoni kama walivyoomba ombi lao jana?
Tumeambiwa tujibu barua shekhe, tusende huko tena kilikikili, tutajibiana, tutaitana tena waandishi habari.
Mm. Mm. Okay, asante sana.